Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kuhakikisha kuwa na kusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, na hapa jamani, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kwelikweli baada ya hizi chats ambazo Mange Kimambi kaweza kuzivujisha za Juma Lokole akiwa ana chat kwenye grupu lao la ICU. So hapa Juma Lokole kuna vitu ambavyo alikuwa anaviandika, kiukweli ameweza kujiweka kabisa hadharani kwamba huko yeye kwenye grupu lao yeye ameshajiweka wazi kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja, au sio? Kuna messages ambazo alikuwa anaziandika, chats zile ambazo alikuwa anaziandika, kuna screenshot sasa ambazo Mange Kimambi kaziposti na kusema kwamba Juma Lokole huko kwenye grupu lao la ICU ndo anajiachia kabisa na uchoko wake, wala haoni shida. Kama kuna hii hapa anasema kwamba mume wangu yupo masaa 28 nachezea dudu tu, nimeblock wageni. Hiyo ni message ambayo Juma Lokole aliweza kuiandika, lakini pia akaja akasema jamani MK unauma. Manake makalio yake anauma. So ametaja kabisa lile neno ambalo siwezi kulitaja. Pia akaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema pia kwamba Allah atulindie vizazi vyetu. Yakaja akasema kwamba Juma hana Juma kwamba mimi na Juma hatuna tofauti, wote tunachezea dudu. Yakaja akasema Mungu wangu, Allah tupe mwisho mwema walai na atujalie kizazi chema. Msiba huo, msiba huo. Yakaja akasema tena msiba mzito. Yakaja akasema pia kwamba msiba mkubwa mno, hakuna cha anasemaje huyo? Anasema kwamba astaghfirullah. Jamani, huu ni uchafu uliopitiliza. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nimebaki na bonyeza hizi audio, kumbe ni screenshot, ila wadau, dunia inapungua, elewa inapungua, wanaume tunaisha, Mungu atujalie jamani. Yakaja akasema pia kwamba hivi yule mwanamke aliyezaa naye akiona hivi anajisikiaje? Pia akaja akasema mke mwenzie ataona. Kwa sababu kwamba afanyeje, mtu hana maisha, inabidi akubali tu hali halisi. Kwa sababu kwamba akijilaumu atakuwa anajitesa kwa sababu hajasababisha yeye. Yakaja akasema pia kwamba du, jana naona leo upo na kwa ndugu yako Mange Kimambi. Yakaja akasema tumbo la uzazi limecheza, ila dada nasikia Juma Lokole ni chakula cha siri. Yakaja akasema kwamba cha siri cha wapi? Yakaja akasema pia kwamba kuanzia leo mkiniita jina langu malizie na Kimambi mwisho. Anasema kwamba asingelikuwa Mange Kimambi lini ningelijua haya mambo, pumbavu zangu mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anajulikana huyo, hakuna haja ya proof. Yakaja akasema hebu atufundishe kusema astaghfirullah kwa Kiislamu. Yakaja akasema pia kwamba wala haya wale wa okay. Yakaja akasema kwa hiyo ameamua kabisa kwa hiyo umenunua umbea alafu umetugeia bure. Anasema hii ofa iendelee kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba leo ndo nimeamini aisee, kwa sababu kwamba mwezi huu watu bado wanafanya mambo ya kijinga. Mungu wangu, Juma Lokole anatembea na mlango wa motoni huko nyuma. Kwa sababu kwamba nina furaha sana leo nimeenda benki kuchukua pesa zangu nikaambiwa hazitoshi nisubiri kidogo. Imagine ka feeling kakuidai benki nyie. Nimefurahi sana, shemeji yenu angelikuwepo ningemfanya sijui. Ningemfanyaje sijui. So hii hapa eti ka feeling kakuidai benki. Yakaja akasema pia kwamba hizi voice ndio mpaka tuje kwenye app, umbea nusunusu huu dada. Kwa sababu kwamba naweza kutuma voice note au kubabake weka weka weka. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema sikuwahi kuamini kama Juma Lokole anajihusisha na haya mambo. Anasema kwamba ya Allah kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani naomba nilindie kizazi changu. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba du, anachezea dudu aisee, mbona mpaka nimeona haya. Kwa sababu kwamba kwani mlimuona Lavalava mjinga alivyoimba Juma Lokole sexy? Haya bwana, eti mlimuona Lavalava mjinga alivyoimba Juma Lokole sexy. Huyu akaja akasema kwamba Anasema kwamba this has me conflicated. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu ndio kila kitu kwetu. Anasema kwamba kama unampenda Mungu like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba astaghfirullah. Akasema kwamba Juma na Ramadhani hii, akasema kwamba astaghfirullah. Anasema kwamba du, Juma Lokole inaonekana ana Aya bwana, anasema kwamba du, ndio maana jamaa anazidi kununua magari kila siku. Kwa sasa kwamba inaonekana aliyotoa screenshot ni baada ya kumremove na kojoa, kumbe kuna watu wanashindia madudu jamani. Naona bwana. So huyu hapa anasema aliyetoa screenshot ni baada ya kuwa amelimuviwa kwenye group, so akaamua kuanika kila kitu. Kwa sasa kwamba astaghfirullah, dada Mange tumefunga tuache aisee. Anasema kwamba usiku wa leo, kesho tuposti, kesho utaposti mambo yako. Yakaja akasema, yakasemaje huyu? Anasema kwamba kumbe MK wagu unauma. Yakaja akasema kwamba hivyo wakati huo anachezea dudu ya wanaume wenzie, yeye ya kwake inakuwa ipo wapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Yakaja akasema kwamba tushapata jibu la gari mpya lilitoka wapi. Kwa sababu kwamba he jamani, kumbe ni huzuni kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, baadhi ya watu wacheni kuweka dini ya Kiislamu kwenye hii issue ambayo inamhusu Juma Lokole. Dini zote zina anasema kwamba kuna watu wapo kwenye dini zote na wanakosea. Naona bwana anasema kwamba kuna tofauti kati ya muamini na Muislamu na sema pride kwa madhehebu mengine. So acheni kuweka Uislamu kwenye hii issue. Sasa kwamba huyu amefanya yeye kama yeye, alafu wao sasa kwamba kwamba huyu amefanya yeye kama yeye. Sasa kwamba mtu kuwa Muislamu sio kwamba lazima atende yale yote ambayo Uislamu unataka.
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.